Ebana, mambo vipi mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu ya Biomedia, karibu tena katika kuangazia taarifa mbalimbali ambazo Biomedia imekukusanyia na inatamani kukuhabarisha. Na mwanafamilia wa Biomedia, leo tunakusogezea taarifa ambako mwanadada Mange kayakanyaga katika jeshi la polisi wamjibu kuhusu siri aliyoitoboa ya kontena la silaha kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Ni taarifa kutoka jeshi la polisi nchini Tanzania ambao wamekanusha vikali uvumi ulioibuka kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kudaiwa kupatikana kwa kontena lililosheheni silaha katika bandari ya Dar es Salaam, ambako taarifa hiyo ambayo ilienea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ilidai kuwa silaha za vita pamoja na magari ya kifahari yalikuwa yameingizwa nchini tena kwa siri. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye makao makuu ya jeshi la polisi, msemaji wa jeshi la polisi, naibu kamishna msaidizi wa polisi DCP David Misime alieleza kuwa uvumi huu ni wa kupotosha na hauna ukweli wowote. Lakini pia aliongeza kuwa lengo la taarifa hizo ni kuleta taharuki isiyo na lazima miongoni mwa wananchi, hali ambayo inaweza kuathiri pia hata amani na usalama wa taifa letu la Tanzania. DCP Misime alisisitiza kuwa hali ya usalama katika taifa letu la Tanzania iko shwari kabisa na kwamba mipaka ya Tanzania inalindwa kwa ukamilifu na kwamba hakuna tishio lolote la usalama ambalo linaikumba nchi kwa sasa. Lakini pia aliwahakikishia wananchi kwamba jeshi la polisi linaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi na kwamba hakuna usalama wa aina yoyote ambao unaweza kuhatarishwa na taarifa hizi za uongo ambazo zinaenezwa mitandaoni. Lakini pia jeshi la polisi liliweza kuwaonya wananchi kuhusu hatari ya kusambaza taarifa ambazo si za ukweli, ambazo hazina uthibitisho kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia DCP Misime aliweza kuwaasa jamii kuwa ni muhimu kabisa kutumia mitandao hiyo kwa njia sahihi na kuepuka kueneza uvumi ambao unaweza pengine kuleta madhara kwa jamii na mambo kama hayo. Alihimiza pia wananchi kushirikiana na vyombo vya dola kwa kutoa taarifa sahihi na wakati ili kulinda amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Uvumi huu, mtazamaji wa Biomedia, ulianza kusambaa mara tu baada ya mtumiaji maarufu wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi kudai pia kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kuwa silaha za vita na magari ya kifahari yalikuwa yameingia bara nchini kwa njia ya siri kabisa. Na uvumi huu ulibainika kuwa ni wa uongo, lakini ulizua mjadala mkubwa kiukweli, lakini pia sintofahamu miongoni mwa watumiaji wa mitandao, huku baadhi ya watu wakihisi kuwa hakuna uwezekano wa taarifa hiyo kuwa na ukweli fulani. Jeshi la polisi nchini Tanzania limeendelea kusisitiza umuhimu wa wananchi kuzingatia ukweli na kuwa waangalifu wanaposhirikiana na taarifa kwenye mitandao ya kijamii. Ni taarifa kutoka jeshi la polisi ambao tayari wanakanusha uvumi ambao utakumbuka mtazamaji wa Biomedia, kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, umeenea siku kadhaa zilizoweza kupita, mwanadada Mange akidai kwamba ziko silaha ambazo zimeweza kuingia nchini na kukamatwa na kuzuiwa, lakini pia yako magari ya kifahari ambayo yameonekana katika baadhi ya mageti ya watu na mambo kama hayo. Lakini kwa wewe ambao umeweza kusikia taarifa hiyo, pengine ikaweza kuzua sintofahamu katika maisha ya kwako na mambo kama hayo, ukiwaza mambo yatakwenda vipi, tayari taarifa kutoka kwa wahusika ambao ni jeshi la polisi imeweza kukanusha vikali madai hayo. Kwa mantiki hiyo basi, tuko na amani katika taifa letu la Tanzania na mambo yako vyema kabisa. Katika hili, mtazamaji wa Biomedia, una lipi la kuzungumza nasi moja kwa moja? Andika maoni yako, unaamini ni kweli haya ambayo jeshi la polisi wamekanusha, ama wewe msimamo wako uko wapi right now? Andika maoni yako, tutaweza kuyapitia next video kwa uzuri kabisa. I hope umeweza kuenjoy. Uwe na wakati mwema. Jina langu ni Official Rose D na hii ni Biomedia. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare, kulike. Itakuwa inapendeza kwa ajili ya kuwa mwanafamilia na kupata taarifa pale tu ambako tutakuwa tumeweza kuposti chochote kwa ajili ya kukuhabarisha.